Salome. Salome.
Wow. Tekla. Haya, karibu.
Asante za siku.
Nzuri za huko.
Nzuri.
Upo lakini?
Nipo.
Umepotea.
Hamna, changamoto tu. Mi nimekuja hapa nilikuwa nina shida.
Shida gani tena sana Tekla?
Nimefukuzwa chuo kwa sababu ya ada. Sijalipa na mitihani inakaribia, kwa hiyo sijui nini nifanye. Yaani nimechanganyikiwa, na kama unavyojua kwamba hivi juzi tu hapa tumetoka kumpoteza mama, sijui nifanyeje.
Pole sana Tekla. Vipi kuhusu baba?
Salome, unamjua kabisa baba yangu hawezi kunisaidia kwenye hili, hawezi kamwe. Sisi tunapambana wenyewe. Akifeli dada yangu ndio nimefeli na mimi. Hapana, baba hawezi kunisaidia.
Tekla rafiki yangu, najisikia uchungu, natamani kukusaidia, lakini mimi mwenyewe na matatizo kibao Tekla. Nimeingiza mzigo mpya huu na bado hujatoka. Ningekusaidia Tekla.
Salome, hivi nawe pia unatumia SMS kama ninazotumiwa mimi? Au wanaitwa sijui jicho la tatu.
Jicho la tatu? Hebu nione. Ah, kumbe hawa. Hawa ni watu wa betting tu, Tekla.
Beti?
Betting. Changamkia fursa hiyo. Tekla.
Beti? Hivi kweli unataka kunidanganya ati watu wa beti wakati kabisa tunaonyesha kabisa watu wa jicho la tatu jamani?
Ah, hapana Tekla, changamkia fursa.
Hapana bana. Hawa watu babangu alishaniambiaga tangia mwanzo. Akaniambia kwamba kuna watu wa jicho la tatu.
Uoga wako ndio maskini wako Tekla.
Hapana. Baba ameshanisihi sana kuhusu hawa watu. Siwezi kuchangamkia hiyo fursa isee.
Haya, makaburi makaburi, hamna kaburi la tajiri wala maskini.
Kwa nini iwe mimi isiwe wewe?
Tekla, wewe bado hujajipata. Mimi mwenzako tayari nimejipata.
Si sasa.
Mimi nimejikamilisha Tekla. Changamkia fursa hiyo.
Hapana. Anyway, nilikuwa tu nimepita hapa kuja kukusalimia. So, tutaonana tena.
Haya. Haya, karibu.
Haya, bye.
Haya, bye.
Bye.